Kutoka mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka hii leo ninapozungumza, dawati langu la kupokea malalamiko limepokea kesi 1680 na ushindi. Na mwaka hujaisha, mwaka hujafanyaje? Lakini na masikitiko makubwa sana kwamba wahusika wanaosaidia kufanya vitendo visimalizike ni sisi wakina mama. Kwa huruma zetu za uzazi tumezaa sana, mwanao likimkuta tumbo linakukata. Hivi kwa nini usimfundishe mwanao maadili mema? Tuseme umemfundisha mtoto ameshindikana, kwa sababu wapo ambao hawasikii. Kama hasikii amekwenda kulitafuta, muache mkono wa sheria ukutane naye. Lakini sisi wazazi tuna kauli yetu hiyo, hata kama jinga la kwako hasa nilipeleke wapi? Ndio nishamzaa, hasa nitafanya nini? Na kuhakikishia atakubaka mwanao na atakulawiti na utakufa na sonono, kwa sababu tunawajua na wengine majirani zetu, wengine watoto wetu. Mungu hakutupa watoto ili wafanye mambo kama hayo. Mungu ametupa uzazi ili uwe baraka kwetu. Ukiona mtoto kwako sio baraka, mwambie Mungu nakushukuru, basi ikawe kulingana na mapenzi yako. Mkabidhi serikalini, tuje tumnyoshe. Mtoto wako, kijana wako, kama na uwezo wa kulawiti mtoto wa jirani, ninakuapia kwa Mungu aliyo hai, atakulawiti wewe. Wewe njoo siku moja umechoka, lala vibaya, usifunge mlango uone, utakuja kunisimulia. Kuna wakina mama wengine wanajiua, wengine wanakufa kwa sonono, kumbe watoto wao wa kiume wamewaingilia na hawawezi kusema. Msiwatunze watoto wenu wenye tabia kama hizo, msiwatunze. Kuna sehemu wanakwenda kutengenezwa wale, usiogope yeye kwenda jela. Lakini kuna nyie wengine, nyie mpo hapa kwenye kundi hili, najua hapa hamkosekani. Mwanao amebakwa, hivi nini kinakufanya unakwenda kukaa kikao cha kulipwa 500,000? Una shida gani wewe? Kuna mama nilimuuliza siku moja, mwenyekiti, Mungu nakuapia kabisa, yaani ninakwambia kwa Mungu wangu ambaye yuko hai. Akaniambia sasa mheshimiwa, sasa mtoto mwenyewe hata kama nikihangaika sasa hivi huyu angekuwa tu mkubwa, angeenda tu kwenda kufanywa. He? We mama we, mzima kweli wewe? Hivi mnajua damage ambazo watoto wale wanazipata? Mnajua shida ambayo watoto wale wanazipitia katika kipindi hicho mpaka anapokuja kuwa binadamu? Mnaharibu vizazi vyenu. Lakini vingine, wakina mama tujikaze. Mambo mengine tunajidhalilisha sisi wenyewe. Tujikaze, tuishi kulingana na uwezo wetu Mungu aliyotupangia. Ndio neema yako hiyo, kuna mwingine hana hiyo. Kwa nini tunajiendekeza? Unajiendekeza mwenyewe, unakwenda unakuta janga, unakuja mkuu wa mkoa nisaidie, hii serikali haisaidii watu. Wewe ulivyokwenda kwenye kausha damu uliniaga. Sasa wataalamu wako hapa watawapitisha, lakini maeneo mengine ambayo nimesema ni muhimu tukaambiana, naomba niwaambie, ukitaka kuanza kufanya jambo kubwa ni lazima mtazamo wako uwe mkubwa. Ukitaka kuanza kufanya jambo la kipekee ni lazima mtazamo wako uwe wa kipekee.
Mama Samia kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, ukiangalia kwenye maeneo ya elimu, lakini pia afya, ni vitu vingi sana vinafanyika. Kwa hiyo sisi kama kina mama tuna wajibu wa kumwombea rais wetu na kumpenda sana. Benki ya CRDB katika kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele kikubwa sana kwa wanawake. Wanakopeshwa kwa riba ya asilimia 14. Nikisema 14 ni ngumu kueleweka, lakini mwanamke anayekopa shilingi milioni 1 akakaa nayo mwaka mzima atarudisha 1,168,000. Hiyo fedha ni fedha ndogo sana. Tunajua kuna maeneo mnaenda kukopa, unakopa 300,000 unarudisha mpaka 900,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati unatoa mada uliongelea kuhusu yale tunayowaambia wanawake tuyatekeleze. Benki ya CRDB imekuwa Kuja na programu wezeshi inaitwa Imbeju. Wanawake wanakopeshwa kwenye vikundi. Kwenye mikopo hii hawana haja ya kuleta magari, hawana haja ya kuleta majumba, ni wao kuwa kwenye vikundi ambavyo vimesajiliwa ili tuweze kuwapa mitaji wezeshi. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hazina hata riba. Kwa hiyo ni wao kukaa kwenye makundi, kuyaandikisha yale makundi yao na kuja kwenye benki yetu.
Cha kwako ukiwa nacho hakikisha kinasimama. Usikubali mtu mmoja akurudishe nyuma. Kile ambacho wewe unachohakikisha kinakwenda kama ulivyokusudia. Lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu, hakuna biashara unaanza tu mara moja unavuka. Unaweza ukaanza ukaenda vizuri, ikafika mahali ukakutana na shida. Shida hiyo isikurudishe nyuma, songa mbele, si ndio? Uweze ukaanguka kwenye utelezi ukasema nimeanguka, alafu uko pale pale chini, nimeanguka, uko pale pale chini. Unategemea nini? Huwezi kusonga mbele. Lakini ukianguka huwa tunabaki pale. Si unainuka, unajikung'uta, unaona kama ni una mavumbi, unajifuta, unaendelea na safari, si ndio? Ndivyo ilivyo kwa mjasiriamali. Ukianguka nyanyuka, usikate tamaa. Mjasiriamali lazima uwe na malengo. Huwezi kufanya tu kitu bila kuwa na malengo. Haya malengo uwe nayo kwamba unataka kufanya nini, wapi, wakati gani, kwa ajili ya nani. Unapobuni bidhaa yako lazima ujue mlengwa ni nani anaenda kupokea hichi kitu na huyu mtu yukoje. Uwe tofauti na wenzako, jitofautishe tu, fanya tofauti, hata kama ni kitu kile kile, tafuta namna ya kuwa tofauti. Hata jinsi unavyokaribisha wateja wako, jinsi unavyoongea nao, itawavutia watu kuja kwako kupata bidhaa yako na kuweza kuinunua.
Mambo vipi? Tunaendelea na mambo yetu mazuri kabisa ambayo tunakuletea kutoka kwenye habo zetu, kutoka kwenye tiba mbadala ambao tunafanya kutokea hapa jijini Mwanza. Kwa habari njema, tunashughulikia kuwa na Herbal Clinic ambayo itakuwa na vifaa vya mazoezi, itakuwa pia na wataalam sasa wale wenyewe kwa ajili ya kuweza kukuelezea shida yako ulionayo na utumie nini kwa kipimo gani, na hivyo ni kama Herbal Clinic nyingine ambazo unaziona, lakini ya kwetu itakuwa ni kabambe. Kwa hiyo hivi karibuni tutakuwa na kitu kama hicho. Leo siku ya leo asubuhi nilikuwa naongea na mteja wetu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na bawasiri. Bawasiri wengi mnaijua. Bawasiri inakera, yaani mtu anatembea kila saa anavuta aidha ni suruali, anatikisika tikisika kwa sababu ya kile kinyama ambacho kinakuwa kimetokea kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo kuna mteja wetu mmoja ni kiongozi tu, tulimpa dawa na yeye yuko Dodoma na ametumia dawa zetu, kwa hiyo akaniunganisha na wateja wengi wengi. Kwa hiyo asubuhi nikabahatika kuongea naye. Akawa ananiuliza, Flora, hizo habo zako unatumia nini kuzitengeneza? Kwa sababu nimeshatumia habo zako mbili na zinafanya vizuri sana. Ndo akanitajia habo ya bawasiri, akanitajia na Miracle Chai. Miracle Chai anasema imemsaidia sana. Alikuwa anatumia dawa za pressure, sukari kila siku. Lakini tangu ameanza kuitumia Miracle Chai, anasema dawa za pressure ameacha, sukari ameacha na ameacha baada ya kuongea na daktari. Turudi sasa kwenye bawasiri. Bawasiri, wengi, asilimia kubwa ya watu wanaopata bawasiri ni watu wanaokaa muda mrefu, lakini pale wengine ni wale wanaopata haja kubwa ngumu. Ile unaisukuma kwa nguvu haja kubwa inakusababisha unapata mchubuko zile njia za haja kubwa, ile inakwenda kuotesha kinyama kinatoka kwa sababu inakuwa unalazimisha. Lakini pia wengine wanaopata bawasiri ni wale ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanapata bawasiri, haswa wanaume kwa wanaume, ile inazalisha bawasiri. Na mafundi wa cherehani, madereva ndio wanapata pia shida ya bawasiri. Sasa dawa zetu ni yani very simple, ni utu tu dawa tuwili. Yaani hii moja ni ya kunywa na hii nyingine ni ya kukalia. Hii unakunywa kipimo kimeandikwa hapo jinsi ya kutumia, lakini hii unaikalia, unachukua maji ya uvuguvugu, unachota kipimo ambacho kimeandikwa kwenye hili kopo, unaweka kwenye kile kitambaa chenye maji ya uvuguvugu, unakalia. Kwa hiyo unaweza kuweka kwenye kiti cha plastiki, ukatandika kile kitaulo chako pale, ukakalia. Hii inatibu ile bawasiri ya nje iliyotokeza nje, lakini hii inaondoa shida iliyoko ndani ambayo inakuwa labda utumbo wako umeingia shida, upate haja Kubwa vizuri, lakini pia kuna changamoto ambazo unazo kwenye utumbo wako ambazo zinasababisha ile bawasiri kuendelea kutoka. Kwa hiyo ukitumia hizi habo zinakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Lakini ukiona tatizo lako limezidi, tafadhali kimbia muone daktari, kwa sababu unaweza ukahisi ni bawasiri, kumbe imeshakwenda kutengeneza saratani au matatizo mengine. Kwa hiyo ukiona tatizo limefikia hapo, kimbia haraka ukamwone daktari wako. Basi wewe unayenitizama, tupigie simu, namba ziko hapo 0759665555. Asante sana Whitney Fashion, nimependeza na nguo zako. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, mengine yanakuja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.